Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, wababe wa kivita basi na historia ya dunia, wana ukuu wa Mwafrika na wale wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia basi ili kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga, ili kuepuka basi kuishi maisha yale ambayo tunayaita maisha ya michongo michongo. Sasa kuna ndugu yangu mmoja ananiambia kwamba hata iweje, kwa maana kwamba iwe kwa uchawi ama kwa ndumba, yani kwa vyovyote vile itakavyokuwa na iwe, lakini basi lazima Vladimir Putin ashinde hivi vita kwa vyovyote vile, iwe ama isiwe. Basi jasusi huyu wa zamani wa Urusi huko Ulaya Mashariki hususan Ujerumani, lazima ashinde vita. Na ni kweli ukiangalia historia, ndugu yangu Santiago na Isaya Benson Mwakilembe na wengine wote ambao basi mnafuatilia, ni kwamba Urusi hajawahi kushindwa vita. Hajawahi kushindwa vita, na hakuna taifa lolote lile duniani ambalo liliwahi kupigana na Urusi basi wakafanikiwa kufika Moscow ama walifanikiwa kuiteka Moscow. Hajawahi kushindwa vita katika historia tangu enzi za Peter the Great. Ni kidogo sana, ni kidogo sana mwaka 1600 AD jamii ya watu wa Mongolians ama Mongols ama Mongoloid ndo waliwahi kujitahidi kidogo kufukuta fukuta, wakafukuta fukuta, ndo kidogo walimchimba mchimba Urusi mkwara, na huko ndiko ambako tulipata maneno kama ura. Ura, maneno ambayo mara nyingi sana yamekuwa yakitumiwa na jeshi ya Urusi ya kwamba ura maana yake ni kwamba ni vita. Yani ura maana yake ni kwamba ni mapambano. Yani ura maana yake ni kwamba tupo tayari kwa mapambano. Ni msemo ama ni kauli ambayo inahamasisha ujasiri zaidi wa kusonga mbele na sio kusonga ugali. Marekani yeye Uchina anasonga mbele kiuchumi. Marekani yeye anasonga ugali. Marekani yeye anahangaika. Marekani yeye mambo kwa Marekani ni zigi lizagala. Mambo kwa Marekani ni zigi zigi. Mambo ni magumu. Mabenki yanaporomoka huko Marekani. Hali ni ngumu. Mfumuko wa bei umezidi viwango huko nchini Marekani. Watu wanatafutana, lakini Mchina yeye anapanda juu kiuchumi kwa kasi ya ajabu, with a very simple technology, with a very simple cheap labor economy, with a very simple mindset. Yani Mchina anamwacha Marekani taratibu sana. Na niliwaambia kwamba kama mnakumbuka wanazengo, kama mnakumbuka Wakulungwa, Wanyalukusa, ya kwamba njia pekee ya kumzuia Mchina, hakuna njia nyingine. Uchawi Marekani hamwezi Mchina kwa uchawi. Ukisema labda tumie ndumba bado hataweza. Wachina wenyewe ni wachawi vile vile. Njia pekee ambayo Marekani anaweza kutumia kwa teknolojia, Marekani hamwezi Mchina kwa sasa hivi. Akisema labda mambo ya viwanda, Marekani sasa hivi ana viwanda vingi vimekufa. Akisema labda kwa njia ya kilimo, Marekani sasa hivi ana kilimo tena. Mashamba mengi yamekufa kwa sababu ya ukame ambao umeishambulia Marekani kwa kipindi cha miaka 5 sasa kwenda 10. Kuna ukame usio wa kawaida. Watu zaidi ya milioni karibia 100 nchini Marekani wanaishi kwenye ukame. Kuna ukame ambao sio wa kawaida nchini Marekani. Na COVID-19 pia imeharibu na imeua sana ile lockdown. Donald Trump aliwaambia tusifunge lockdown. Alivyokuja Biden akapiga lockdown. Lockdown imesababisha pakubwa kuyumba kwa uchumi wa Marekani. Sio tu Marekani, na dunia kwa ujumla wake, lakini pia kikubwa ni kwamba uchumi wa Marekani umeshambuliwa pakubwa kipindi cha COVID-19, dubwa na COVID-19, ugonjwa ambao unasadikika kwamba umetoka huko Wuhan huko nchini China. Lakini ugonjwa huu kifupi ni kwamba Ni ugonjwa ambao umetengenezwa maabara. Sasa COVID-19 ni moja ya chanzo kikubwa cha uchumi wa Marekani kuyumba. Lakini pia kubwa zingine ni kwamba mpaka sasa hivi Marekani uzalishaji viwandani umepungua. Taifa pekee ambalo kuna gharama kubwa sana za uwekezaji na uzalishaji duniani Marekani. Kwa umepungua uzalishaji, lakini pia ni wachache Marekani, wako milioni 300, 340, lakini ni wachache mno kiasi kwamba na pia wanawake ni wengi kuliko wanaume. Viwanda vimekufa, teknolojia hakuna, ni ya kizamani, hali ni mbaya, ubisho mwingi, ubishi mwingi, ujeuri, migogoro mingi, vyote hivi vimesababisha Marekani basi kuporomoka kiuchumi. Mpaka sasa Mchina yuko mbele ya Marekani. Kwa hiyo sasa hivi ni wazi kwamba hata afanyeje, muda uko upande wa Urusi, muda uko upande wa Urusi, na aliwaambia wazi kwamba Urusi pia yuko mbele ya muda, kwa sababu pia Urusi ana jeshi pia lenye nidhamu kuliko taifa lolote lile duniani. Urusi ana jeshi lenye nidhamu, jeshi ambalo linaweza likapigana mwanzo mwisho, jeshi ambalo halipiganii pesa, hawapiganii hela, wale wanapigania kulinda taifa lao. Wameapa kulinda taifa lao, tofauti na Ukraine ambako wamejaa mamluki. Mamluki hawawezi kuletea ukombozi, ni ngumu sana. Mamluki walikuwa wengi sana. Lengo la mamluki wapigane vita, vita vikiisha basi walipe, wapite hivi. Mamluki, neno mamluki ni neno ambalo lilikuwa Kemet. Ni neno ambalo lina umri wa miaka isiyopungua 6,000. Mamluki ni neno la zamani sana. Mamluki walikuwa ni watu tofauti na sasa hivi unavyoona mamluki kama vile mamluki ni watu ambao mamluki ni jeshi la kukodisha. Hapana. Mamluki asili yake sio jeshi la kukodisha. Mamluki ni neno ambalo lina historia ndefu sana. Ilikuwa ni jamii ya watu wenye asili ya Afrika Magharibi na kusini mwa Asia, wenye asili ya Afrika Magharibi na watu na kusini mwa Asia, ambao walikuwa ni watu ambao hawakuwa na makazi maalum. Kula kwao, kushiba kwao, ilibidi waende vitani, wakavamia jamii fulani ya watu. Wakishashinda hapo, wapole mali, waibe dhahabu, wapole wake, waibe kila kitu, waondoke. Kwa mamluki ni watu ambao hawana makazi maalum, ambao wanaishi kwa kutegemea vita ndo kuishi kwao. Sasa Ukraine wamejaa mamluki kutoka Ufaransa, kutoka Uingereza, kutoka Canada, kutoka Australia, kutoka Lithuania, kutoka huko si Bosnia, kutoka Poland, wamejaa pale mamluki. Sasa mamluki wao hawapiganii maslahi ya Ukraine, wanapigania maslahi yao wao. Na ndio mbinu ambayo Marekani imekuwa ikitumia, mbinu chafu ambayo Marekani imekuwa ikitumia kwamba ili ashinde vita amekuwa either aunde makundi ya kigaidi au awatumie mamluki. Ili ashinde vita Marekani imekuwa either aunde makundi ya kigaidi ama awatumie mamluki. Nje hapo Marekani hajawahi kushinda vita mahala popote pale. Waliomuondoa Muammar Colonel Gaddafi ni mamluki kutoka Saudi Arabia, kutoka Afghanistan, kutoka Jordan, kutoka Lebanoni, kutoka Palestina. Waliomuondoa Muammar Gaddafi madarakani walikuwa ni mamluki kutoka Ufaransa, kutoka Uingereza, kutoka Marekani kwenyewe, kila ya aina, wafungwa walioshindikana, walaunga, ndio waliotumwa kufanya kazi ya kwenda kumuondoa Muammar Gaddafi. Hawa ndio waliitwa waasi, kumbe ni mamluki. Sasa huwezi shinda vita kutumia mamluki, hauwezi hata siku moja. Kwa maana kwamba muda uko upande wa Urusi. Kwa hiyo kama alivyosema mchangiaji mmoja amesema kwamba liwalo na liwe, yani hata iweje lazima Urusi atashinda vita vya Urusi na Ukraine. Ni kweli, hata iweje, hata wafanyie, sababu sasa hivi wakiangalia kiundani zaidi Umoja wa Ulaya maandamano yamekuwa mengi zaidi. Maandamano ni mengi sana Ufaransa, maandamano ni mengi sana huko Ujerumani, maandamano ni mengi sana nchini Italy. Uchumi umeyumba kote Ulaya. Uingereza aitangaza kuporomoka kiuchumi mwaka jana mwezi wa 12. Mwaka jana mwezi wa 12 Uingereza aitangaza rasmi kwamba ameporomoka kwenye uchumi, ameingia kwenye recession, hawana hela. Ufaransa ameyumba kiuchumi, hawana hela. Ujerumani ameyumba kiuchumi, naye hana hela. Ulaya nzima imeshuka kiuchumi, Mfumuko wa bei, maisha yamepanda, hawana hela. Kwa hata wao wenyewe pia Umoja wa Ulaya wameshavurugwa, wamechanganyikiwa, bado hawawezi kushindana kutumia nguvu zao kikamilifu kumshinda Urusi nchini Ukraine. Lengo la Marekani, lengo la Umoja wa Ulaya na mataifa mengine yote, lengo lao ni kwamba watumie Ukraine kama njia pekee ya kumdhoofisha Urusi kiuchumi, kisiasa, kiteknolojia na kijamii, kitu ambacho kimeshindikana. Vikwazo zaidi ya 2000 ambavyo wamemwekea Urusi vimerudia wao wenyewe. Wametumia kila aina gharama, propaganda, majasusi, ugaidi, bado Urusi uko pale pale. Kwa hiyo ni kweli hata iweje Urusi vita hivi ameshashinda tayari, hata iweje. Kwa hiyo Mwakilembe ndio hivyo tu ndugu yangu, waambie wana IBM Channel kwamba mambo huku ni mpekeche mpekeche, mambo huku ni mukide mukide, dawa ya moto ni moto. Mwakilembe, mimi nikushukuru sana Mwakilembe Mpoki Buya Kamina Mwandaga.